Wiki hii imeambatana na drama nyingi sana za kimahusiano ya kimapenzi. Tunakumbuka sote kwamba tumetoka katika sakata ambalo lilikuwa linamhusisha Ebitoke pamoja na Yusufu Mlela, lakini kabla hatujafika tamati kumetokea tena sakata ambalo linamhusisha Ruby pamoja na Kusah kuweza kuachana bwana, baba watoto wake au mzazi mwenzake kwa sasa hivi, au sio? Sasa moja kati ya peji kubwa sana Instagram, Karima Story, aliweza kuandika ujumbe mrefu sana ambao unaelezea mwanzo mwisho story ya Kusah, lakini pia story ya Ruby, jinsi gani ambavyo walikutana, jinsi gani ambavyo waliishi, Kusah alichomfanyia Ruby mpaka leo kuja kuachana, visingizio vyote ambavyo Kusah alikuwa anampatia Ruby kwamba anatembea na wanaume kibao, Diamond Platnumz, Juma Jux na meneja wake. Mambo ni mengi sana ambayo Karima Story kuweza kuyaandika, lakini kabla sijakusomea Karima Story, basi nikwambie kwamba Ruby naye ameweza kuandika ujumbe mrefu sana, tena jumbe mbili kabisa kwenye ukurasa wake wa Instagram ambao unafafanua kila kitu, jinsi alivyokutana na Kusah, jinsi gani ambavyo waliingia makubaliano na Kusah mpaka mahusiano yao yakazaa mapenzi, yote akaweza kuyaandika pale, jinsi gani ambavyo vipigo vilihusika kwenye ndoa yake, jinsi gani ambavyo alikuwa anavumilia kila kitu kutoka kwa Kusah kwa kuamini kwamba Kusah ni mwanaume sahihi kwake, lakini mwisho wa siku jini mkatakamba amekuja kumwachanisha, au sio? Sasa tuanze kwanza na ujumbe ambao ameandika Karima Story kwenye ukurasa wake wa Instagram. Karima Story yeye aliandika kwamba mwanzo kabisa wa Kusah kuweza kukutana na Ruby ilikuwa ni maeneo ya studio, ambapo Kusah bwana alikuwa ni mtu fulani hivi ambaye ana nyimbo zake sawa, lakini design kama hana management ambayo inaweza kumsimamia katika kazi zake. Kwa hiyo alikuwa tu ni mtu mnyamwezi fulani hivi anakaa tu pale studio. So unajua tena kuna watu ambao kazi yao ni kwenda tu studio pale kupiga piga stories hapa na pale, alafu anarudi nyumbani kuja kulala, au sio? Ni msanii sawa, lakini ukiwa na nyimbo bila management ni sawa na kazi bure. Sasa Kusah bwana ndo alikuwa na hiyo kazi. Kwa hiyo alikuwa tu pale mnyamwezi fulani tu kwenye ile studio anazunguka zunguka, lakini mwisho wa siku alikuwa hana management. Sasa Ruby bwana ni moja kati ya wasanii ambao waliweza kufika kwenye ile studio ambapo Kusah alikuwa anapatikana, na alipomuona Kusah yuko pale, Kusah bwana ikabidi amfate Ruby na kumwambia kwamba yeye ni msanii lakini hana management na wala hana support kwa sababu kipato chake ni cha chini. Maana kipindi kile Kusah alikuwa hana pesa, lakini Ruby tayari alikuwa na jina mjini, alikuwa na pesa zake nyingi tu na alikuwa anajiweza kimaisha, au sio? Kwa hiyo sasa Kusah alipomfuata Ruby na kumwambia kwamba yeye ni msanii anaimba lakini design kama hana support, Ruby bwana akaguswa na yule mtu kwa kumsikiliza nyimbo zake, akaona kabisa hapa kuna ndani yake kuna kipaji, au sio? Ruby bwana ikabidi amkubalie kwamba atamsapoti na watafanya kazi, au sio? Sasa si unajua tena lazima walipopatana wawili hawa kwamba nitakusapoti, ndani yake bwana mapenzi yakaja, kwa sababu wanasema kwamba love doesn't ask why. Tunajua tena Kusah ni mnyama fulani hivi, handsome boy, si ndivyo eh? Sasa Ruby alipomuona yule mnyama akatokea kumpenda bwana, mapenzi akaingia kwenye mahusiano ya kazi, au sio? Baada ya kazi sasa wakawa wanafanya zao mapenzi. Siku zimeenda, miaka imekatika, Ruby akibidi amsogeze Kusah nyumbani kwake. Kusah akahamia nyumbani kwa Ruby, maisha yameendelea, wamekaa pamoja, lakini mwisho wa siku sasa Kusah akajisahau, akaota mapembe, akawa ni mtu fulani hivi ambaye anashusha kipigo cha kila aina kwa Ruby kwa kila kitu ambacho anakifanya. Ruby akiwasiliana hata na meneja wake, design kama Kusah ana mind na kuanza kumpiga sana vitu ambavyo kitu ambacho Ruby hakupenda, au sio? Sasa nikwambie kwamba siku moja bwana Ruby amekutwa akiwasiliana na meneja wake. Mwisho wa siku Kusah bwana yeye sijui hakuelewa ule ujumbe, kaamua kuchukua simu ya Ruby na kuipigiza chini, alafu then akachukua bonge la kiti na kumrushia Ruby. Mwisho wa siku akaumia sana Ruby kwenye mkono wake. Wanasema kwamba Ruby kidogo avunjike mkono bwana aisee. Ruby bwana baada ya kuona sasa kumbe hii kipigo kinataka kuzidi mapenzi, akaona labda mapenzi yangu haya, mapenzi yetu haya yametawaliwa sana na vipigo. Ruby ikabidi amaindi bwana na kutaka kwamba lile penzi bwana liishie pale pale. Lakini Kusah baada ya kuona vile kwamba Ruby kamaindi, alafu at the same time anaishi kwenye nyumba ya Ruby, yeye mwenyewe Kusah hana support yoyote, hana pesa, hana nini, familia yake ndio hivyo haijiwezi. Ikabidi bwana ajishushe na awe mpole. Si unajua tena Mnyamwezi lazima ukiwa ukiyumba sehemu fulani katika mahusiano yako lazima uwe mpole ili vitu vingine viendelee, au sio? Kwa hiyo Kusah akaamua awe mpole, akamwomba radhi au akamwomba msamaha Ruby, lakini Ruby bwana akaamua kumsamehe.
Tu kishingo upande. Sasa Kusah alipoona mambo amebadilika ndani ya nyumba, ikabidi amwambie Ruby kwamba Ruby bwana, mimi naomba unisamee, alafu siku si nyingi basi nitakupeleka kwa wazazi wangu. Ruby aliposikia kwamba Kusah anataka kumpeleka kwa wazazi wake, labda ndo ilikuwa wishi kubwa ya Ruby siku nyingi kwamba kwa nini Kusah labda atake kumpeleka kwa wazazi wake. Kwa hiyo Kusah akaamua kutumia hiyo opportunity kumwambia kwamba Ruby atampeleka kwa wazazi wake, au sio? Na kweli bwana, siku si nyingi Kusah akaamua kubeba mizigo zake na kuelekea nyumbani kwao Tanga. Fika nyumbani kwao wameambatana na Ruby. Kwa hiyo Ruby sasa hapa alikuwa anapelekwa ukweni, au sio? Alipofika pale bwana, design kama akakuta ile familia ya Ruby, familia ya Kusah inategemea sana mambo ya kigangaganga. Kwa hiyo sasa Ruby alipofikisha pale kama mtoto ambaye ameolewa na mtoto wa ile familia, design kama wakamwambia kwamba unafanya kazi gani, wakasema anafanya kazi ya mziki. Wakaamua na yeye wamuunganishe kwa mganga fulani ili aende akaangaliwe nyota yake kimziki. Si unajua tena eh? Sasa alipofikishwa kule kwa mganga, Ruby akapigiwa yale matunguli tunguli yake mganga. Mwisho wa siku Ruby akaambiwa kwamba wewe design kama nyota yako inatembelewa au imechukuliwa na Nandy, au sio? Msanii mwenzako huyu. Sasa Ruby design kama yale maneno hakuiamini moja kwa moja, na alikuwa mgumu sana kuiamini kwa sababu Ruby bwana anasema kwamba Nandy hajawahi hata kuchukua kitenge chake, hajawahi hata kuchukua ndara zake, hajawahi kuchukua nguo yoyote. Sasa imekuwaje? Yani na hana ukaribu wowote na Nandy. Sasa Nandy atachukuaje nyota ya Ruby angali Nandy na Ruby hana ukaribu sana na Nandy, au sio? Sasa mganga akaamua kutumia pale utaalamu wake kumuelewesha Ruby. Mwisho wa siku mpaka Ruby akaingia mkenge bwana. Ameingia mkenge Ruby, mwisho wa siku aliporudi da, mambo yakabadilika. Akasala akawa mbogo kwa Nandy. That's why tunakumbuka kwamba kulikuwa na ugomvi mkubwa sana ambao ulikuwa unaendelea baina ya Nandy pamoja na Ruby. Watu wengi sana walikuwa hawajui kwamba nini chanzo cha huu ugomvi, lakini kumbe familia ya Kusah ndio iliyosababisha huo ugomvi kwa kumpeleka Ruby kwa mganga, na Ruby akafika kule akaambiwa kwamba mtu ambaye anatembelea nyota yako ni Nandy, au sio? Sasa wakaingia katika mgogoro mkubwa. Baada ya pale tena Ruby bwana akaletewa taarifa zingine tena kwamba mtu ambaye asivi tena anaonekana kutembelea nyota yake ni Hamisa Mobetto, kwa sababu Hamisa Mobetto inasemekana alimpatia Ruby vazi fulani hivi jekundu. Kwa hiyo akasema kwamba kupitia lile vazi na Hamisa Mobetto ameweza kuchukua nyota yako. That's why sasa hivi Hamisa Mobetto anawika kimziki, lakini Ruby yeye bado hajawika, yani bado hawiki yani kimziki, au sio? Ruby tena ikabidi ahamishie majeshi ya unafiki kwa Hamisa Mobetto. Hii yote inasemekana kwamba aliyekuwa anasababisha ni mpenzi wake Kusah, kwa sababu Kusah alikuwa anaamini sana mambo ya kigangaganga, au sio? Sasa Ruby bwana akatokea pia kumwamini sana Kusah kwa sababu alimuona Kusah ni mtu ambaye anamhangaikia, mtu ambaye anampambania, anamuonesha maadui zake ni wapi, anaonesha wabaya wake ni wapi, lakini mwisho wa siku imekuja kuwa sivyo ndivyo, au sio? Kusah bwana, baada ya haya mambo yote kuendelea, Ruby yeye aliendelea kumpenda sana Kusah, lakini Kusah design kama yeye upendo wake ulikuwa umeambatana na vipigo vya kila aina. Design kama alipokuwa akisikia kwamba Ruby labda ameenda kwenye show, akamwona kwamba anakatika katika pale na wanaume, labda yuko close sana na msanii fulani wa kiume, design kama akirudi nyumbani ni kipigo cha kila aina. Sasa Karima Story anaendelea kwa kusema kwamba wameendelea vile, lakini mwisho wa siku Ruby bwana akaona sasa hiki kipigo kimefika tamati, hiki kipigo kinataka kuzidi mapenzi, au sio? Akaona hata kama nimeshazaa mtoto, design kama sio kesi bwana, huyu jamaa akanishinda tabia. Sasa leo bwana akaamua kuweka wazi kwamba officially kabisa ameachana na Kusah, alafu karudi kwa Jux. Sasa maswali ni je, ni kweli kabisa Ruby alikuwa anatoka na Jux hapo kabla, labda ndo sababu ya Kusah kuanza kumshoshea vipigo vya kila aina? Hatujui sote. Shusha comment yako kuhusiana na hii story ambayo nimekuletea, lakini pia nikwambie kwamba naenda kukusimulia pia story ambayo inamuhusu Ruby pamoja inamuhusu Ruby ambaye alipost kwenye ukurasa wake wa Instagram mwenyewe peke yake kwamba jinsi gani ambavyo ameelezea kila kitu mwanzo mwisho. Nimekuanzia kwanza hii ya Karima Story, alafu then nije nikusimulie ya Ruby mwenyewe. Shusha comment yako kuhusiana na hiki kitu ambacho nimekuletea, lakini pia kwa wewe mgeni ambaye hujasubscribe katika channel yetu, hebu fanya kusubscribe kwa kubonyeza button ya subscribe hapo chini, lakini pia usiache kubonyeza alama ya kengele itakayotokea ili ujihakikishie kuwa mtu wa kwanza kupata zote updates sisi tunakuwa tunapita nazo as together online every day. E bwana, chao, tukutane tena muda mwingine endapo Mola akijalia. Hala.